Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, bana, mambo vipi? Ni gani? Hope utakuwa fine kabisa. On your screen ni Mwendokasi TV. Jina langu ni Luckstar, the most wanted that girl, you know. Ndo niko hapa kukusababishia zile story zote ambazo zimegonga vichwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Namaanisha town au vipi bwana? Hii leo story kubwa inamhusu Harmonize ambaye kupitia official page ya Konde Gang Music Worldwide kumepostiwa picha ikimuonesha Harmonize akiwa kwenye show. Design fulani kama ameruka angani fulani, yani yuko juu juu. Huku kashikilia mic, lakini pia caption ambayo imeambatana na hiyo picha inadai kwamba kale ka feeling ukisikia kuna ngoma nne za moto wiki hii. Hii picha na caption yake vimezua taharuki na mijadala mingi kupitia mitandao ya kijamii kwamba namna gani Harmonize anataka kuja na track 4 kwa mpigo. Imekuwa kawaida tunamwona anakuja na track 2, kuja na track 3, sasa hivi sasa anakuja na track 4 kwa mpigo. Je, hizi track ataziitaje? Ataziita kama Ibra ambavyo aliita track zake tatu akaziita karata tatu. Naye tutegemee pengine huenda akaita karata 4. Au jina gani lingine ambalo unadhani Harmonize atakuja kuzipa hizi track ambazo anakuja kuziachia? Drop your comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Mwendokasi TV Instagram, lakini hapo chini usisahau pia kudondosha comment ya kwako, lakini usisahau kusubscribe. Mjadala mwingine kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuja na single 4 kwa mpigo, watu wengine wanadai kwamba pengine huenda mshikaji anataka kuja na video kutoka kwenye album yake ya Made for Us ambayo aliachia Oktoba 28, 2022. Sasa mpaka sasa, as you know, kwamba mshikaji amefanikiwa kuachia video 5 kutoka kwenye hiyo album, lakini track 9 bado ziko empty, yani hazijapata video. Sasa pengine huenda Harmonize anataka kuachia project kutoka kwenye Made for Us ambayo ni album yake ya tatu, pengine au ndo zile single ambazo ziko ndani, kama unavyojua kwamba alishawahi kututease kwamba kuna track ambayo anakuja na Chris Brown, lakini pia Justin Bieber. Usisahau lile goma ambayo yuko na Burnaboy, au ndo issue ya yeye kuja na video na mtu mzima Mwana FA, mwana falsafa mwenyewe. Kama unavyojua kwamba Harmonize kupitia Insta story yake ameposti clip akimuonesha yuko yeye na Mwana FA ambaye pia ni mbunge, wakiwa location fulani hivi, design fulani kama wanashoot kichupa, na caption ambayo alipatia hiyo video clip ilikuwa kwamba Tanzania music icon big bro Mwana FA, we got one video coming. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameweka kupitia Insta story yake, lakini usisahau pia ukipita kwenye page ya Mwana FA naye pia amethibitisha hilo. Kwa hiyo Mwana FA ameposti pia kupitia Insta story yake, huku Harmonize naye pia ameposti kupitia Insta story yake. Je, ni video ambayo wawili hao wanakutana kwenye single moja ama ni aje? Je, hiyo video ambayo Harmonize ametoka kututease pengine inatimiza idadi ya traki 4 ambazo zinatarajiwa kutoka wiki hii? Leo ni tarehe 22, distance ya tarehe 22 mpaka tarehe 25, pengine jambo litakuwa tayari limekuwa jambo. Design fulani kama mshikaji anataka kufunga mwaka kivyake vyake, na hii ni mara baada ya yeye kuachia album ambayo ilikimbiza sana kupitia mitandao ya kijamii. Ametrend, amekiki sana mwaka huu, pengine anataka kufunga mwaka kwa kuachia magoma makali. Endelea kustick around. Hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Luckstar,